Kama bado haujafikiwa na huduma ya ujenzi wa choo cha kisasa kisichojaa kwa kutumia gharama za mjenzi wa choo, halafu baadaye utamlipa akisha kujengea choo hicho cha kisasa, basi wasiliana na PMP Company Limited kwa 0768 64 32 43, na baada ya hapo atakuja kukujengea choo cha kisasa kisichojaa na ni kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia wana uwezo wa kutengeneza fensi za nyumba, kujenga nyumba, kutengeneza ramani za nyumba, kama haitoshi kuweka gypsum kwenye nyumba, pamoja na huduma nyingine zote ambazo unazihitaji kwenye sekta nzima ya ujenzi. Hao jamaa wananipeleka moja kwa moja nchini Urusi. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anazidi kuwalazimisha wa Magharibi kusikia anachotaka wasikie, kufuatilia anachotaka wafuatilie, kujadili anachotaka wajadili, kuishi anavyotaka waishi na sio wanavyotaka kuishi wao. Yaani kaamua kuiweka dunia bize kwa muda wa siku 4 mfululizo mpaka wa Magharibi wanasahau ajenda zao muhimu kama ile ya Joe Biden kujificha kule Camp David. Wanalazimika kujua Putin yuko wapi, anafanya nini, anataka kufanya nini. Yaani huyu baba kiufupi kajua kuchezea akili za wazungu wenzake. Sasa mnakumbuka tangu kuanza kwa operesheni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, kilio cha Ukraine na Magharibi ni kumshinikiza rais wa Urusi Vladimir Putin aondoe wanajeshi wake pale Ukraine, na hajawahi kuwajibu. Sasa kawajibu kasema hivi, Urusi haitaondoa kamwe wanajeshi nchini Ukraine. Sijui kama mnaelewa. Yaani hapa ndio unasikia watu wanasema tumpate wapi mwanamume kama huyu anayeweza kuwalaza na viatu wa Magharibi pamoja na midomo yao yote hiyo. Takwa lisilowezekana la Ukraine linanuiwa kufanya mazungumzo ya amani kutowezekana, rais wa Urusi amesema. Yaani hapo Ukraine watafute takwa jingine, maana hilo tayari limeshagomewa. Linaungana na matakwa ya Putin kwamba hakuna mji wa Ukraine uliojiunga na Urusi utarudi katika mikono ya kibaka Zelensky, vinginevyo itaichukua Ukraine yote kabisa. Lakini hakuna namna Ukraine wanaweza wakajiunga au wakawa wanachama wa NATO. Rais Putin anasema takwa la Ukraine la kutaka kuondoka kwa wanajeshi wa Urusi limekusudiwa tu kuendeleza mgogoro huu, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya serikali ya sasa ya Kiev inaweza kubaki madarakani. Rais wa Urusi Vladimir Putin anazungumza hivyo. Rais Putin anasema hivi sasa Rais Volodymyr Zelensky hawezi kukubali kuingia kwenye meza ya mazungumzo kwa sababu sio kiongozi halali wa taifa la Ukraine. Kwa hiyo analazimika kuurefusha mgogoro ili aendelee kulitawala taifa hilo la Ukraine. Putin amezungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Hanoi kufuatia mikutano yake na uongozi wa Vietnam siku ya Alhamis. Miongoni mwa mambo mengine ambayo amezungumzia ni kuhusiana na mgogoro wa Ukraine. Nikimnukuu, anasema ikiwa mazungumzo yanahusishwa na kuondolewa kwa wanajeshi wetu ambayo serikali ya Kiev ina ndoto nayo, basi hili halitatokea kamwe, kwa sababu utawala wa Kiev hautaki kuachia madaraka, hautaki kufanya uchaguzi wa kawaida kwa mujibu wa katiba ya Ukraini. Wataondoa mazungumzo ya kusitisha mapigano milele. Hii ina maana kwamba Kiev ina nia ya askari wetu kubaki huko kwa sababu hawataki kufanya uchaguzi. Hii ni kauli ambayo ameizungumza Bwana Rais Vladimir Putin. Amezungumzia kuhusu majaribio ya kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Urusi kutoka Kharkov. Putin amesema kwamba maagizo ya Kiev ya kupata ushindi kwenye uwanja wa vita kwa gharama yoyote itamaanisha kuwa ni Ukraini ambayo inateseka. Kharkov ni sehemu ambayo tunaitaka kimbinu, ambayo Ukraini wanajaribu kuionyesha kama ni eneo la kimkakati, lakini kwetu sisi tunaiona Kharkov ni eneo la kimbinu. Alipoulizwa Putin kuhusu kukataa kwa nchi za magharibi masharti ya amani aliyoyatoa Ukraini wiki iliyopita, Putin amesema kwamba ni kweli nilitarajia majibu kama hayo mwanzoni. Kinachotokea baadaye muda utasema, yote yanategemea jinsi hali inavyoendelea. Urusi daima iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote na Ukraini pamoja na waungaji mkono wake wa magharibi. Waliweza kufanya kila linalowezekana kuhujumu mchakato wa amani, ule mchakato wa kule Minski na mazungumzo ya pale Istanbul. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amesema kwamba matakwa ambayo ameyataja hayatakuwa halali hata siku moja.
Kulingana na rais wa Urusi, Ukraine inapaswa kutambua mamlaka ya Urusi katika eneo lote la Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Lugansk ambayo inafahamika kama Donbas, na pia mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia kama ilivyofafanuliwa na mipaka yao ya kiutawala wakati walipojiunga na Ukraine mnamo Agasti mwaka 1991. Kiev lazima iondoe jeshi lake katika kanda hizo nne na kuifahamisha Moscow kwa maandishi kwamba haina mpango tena wa kujiunga na NATO kabla ya mazungumzo yoyote ya kusitisha mapigano kuanza. Putin amezungumza maneno hayo. Hii ni kauli ambayo ni kauli ngumu sana ambayo inawafikia wa Magharibi pamoja na Ukraine. Yaani Rais Vladimir Putin hataki tena hata kidogo mazungumzo kwa njia ya mdomo, anataka mazungumzo kwa njia ya maandishi, na hivi ndivyo serikali zinavyoendeshwa. Rais Volodymyr Zelensky yeye tumeona amelaani vibaya mno mapendekezo ya mwisho ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, akisema kwamba njia pekee ya kumaliza mgogoro huo ni kwa msingi wa mfumo wake wa amani ambayo ni sawa na kujisalimisha kwa Urusi. Tunafahamu katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg yeye alidai kwamba masharti yaliyotolewa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin hayakutolewa kwa nia njema na yataigharimu Kiev. Ardhi kubwa zaidi itaenda nchini Urusi. Wakati kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yeye alisema kitendo cha Urusi kuchukua baadhi ya maeneo ya pale Ukraine ni jaribio la kushawishi mkutano wa amani nchini Uswizi. Yaani Putin kaamua kuwaeleza tu kwamba kwa hivi sasa wasihangaike na jambo jingine lolote lile, bali wahangaike na masharti ambayo kwamba yeye ameamua kuyatoa. Kwa wale ambao Mungu anawajali ya kuweza kusapoti juhudi ambazo zinafanywa na mzee Alex Guido Mvinge, kama kawaida namba yetu ya M-Pesa ni 0769841465. Ninaendelea kuwashukuru wale wote ambao mmeendelea kunisapoti kwa namna yoyote ile, kwa kiasi chochote kile ambacho mko nacho. Hii inanipa nguvu kubwa ya kuamka usiku na mchana kushinda kutafuta hizi taarifa, kwa sababu zinatumia muda, zinatumia gharama, lakini pia ni hatari zaidi. Sasa tunaendelea kusalia hapo hapo kwenye kauli ambazo zimetolewa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Ametoa kauli nyingine, anasema kushindwa kimkakati kwa Urusi kunamaanisha mwisho wa Urusi. Maneno ya Vladimir Putin. Kwa kifupi ni kwamba Putin anasema hata dunia iumbwe upya, Urusi haiwezi kushindwa vita au kulaza mshale hata mataifa yaungane vipi. Yaani anapiga nondo kwenye utosi wa NATO na Marekani, maana Ukraini kesha wavunja vunja miguu, haiwezi kutembea tena. Kiongozi wa Urusi amezionya nchi za Magharibi dhidi ya kutaka kufanya kosa jingine kubwa la kimkakati. Anasema nchi za Magharibi lazima zitambue kwamba kushindwa kwa Urusi si jambo lisilowezekana tu, bali ni jambo lisilowezekana kwa sababu ya umoja wa watu wake ambao wanaelewa kwamba itamaanisha mwisho wa historia ya miaka elfu ya nchi hiyo. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amezungumza kwamba yani, msije mkaiona Urusi ni kama Rais Vladimir Putin ndiye ambaye anapigana na uovu huu, bali anasema hata raia wa taifa hilo la Urusi wote wamechukizwa na wamechoshwa na mipango ya wa Magharibi, hivyo hawawezi wakakubali hata kidogo kuharibu historia ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu. Kwa hiyo maana nyingine ni kwamba hili jambo sio la leo wala sio jambo la kesho, ni kizazi kwa kizazi, karne kwa karne. Amezungumza hayo katika mkutano na waandishi wa habari ambapo alisema kwamba swala la majaribio ya madola ya Magharibi kuongeza joto la mzozo wa Ukraini kupitia Ukraini linaongezeka taratibu. Inaonekana wanatarajia sisi kupata hofu wakati fulani, lakini wakati huo huo wanasema pia kwamba wanataka kufikia kushindwa kwa kimkakati kwa Urusi kwenye uwanja wa mapambano. Hii ina maana gani kwa Urusi? Kwa Urusi hii ina maana ni maana ya mwisho kabisa. Hii inamaanisha mwisho wa historia ya maelfu ya serikali ya Urusi. Nadhani hii inaeleweka kwa kila mtu. Na kisha swali linatokea tena, kaulizwa mwingine, kwa nini tunapaswa kuogopa? Je, haitakuwa bora kufuata njia ambayo inatolewa na Magharibi? Hii ni mantiki ya msingi. Ingawa Putin amekiri mara kwa mara kwamba mgogoro wowote ambao unahusisha utumiaji wa silaha za nyuklia utakuwa na matokeo mabaya kwa mwanadamu, lakini yeye amesema Moscow italazimika kujilinda kwa kutumia njia zozote zinazopatikana ikiwa kutakuwa na uwepo wa nchi hiyo kuwa hatarini.
Huko nyuma, mnamo mwaka 2018, Putin alisema kwamba kama raia wa Urusi na mkuu wa serikali ya Urusi ni lazima nijiulize kwa nini tunataka ulimwengu bila Urusi. Yaani Putin anajiuliza kwamba kwa nini dunia, kwa nini Magharibi, kwa nini NATO wanataka iwepo dunia pasipo kuwepo taifa la Urusi. Marekani na washirika wake wamesambaza silaha, risasi na vifaa vya kwa Ukraine katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, huku wakisisitiza kwamba wao hawahusiki katika mgogoro huo, lakini wanataka kusababisha ushindi wa kimkakati kwa Moscow. Katika miezi ya hivi karibuni, Washington, London na wanachama wengine wa NATO walitangaza kwamba wataondoa vikwazo vya matumizi ya silaha za kwa Kiev dhidi ya Urusi. Lakini bwana Vladimir Putin anasema kuna jambo jingine ambapo mwezi uliopita Kremlin iliamuru wanajeshi wake kufanya mazoezi ya kupeleka silaha za nyuklia zisizo za kimkakati. Hivyo hii inamaanisha kwamba inaweza kubadilisha kabisa mafundisho pamoja na matumizi ya silaha za nyuklia na kujumuisha kifungu cha juu kabisa cha uwezekano wa kuzindua au kufanya mashambulizi ya nyuklia mapema. Hii ni kauli ya bwana Vladimir Putin. Na kwenye swala la matumizi ya silaha za nyuklia, Putin alikuwa clear. Anasema hatuhitaji mashambulizi ya kuzuia bado, kwa sababu adui tumeshamwambia kwamba tutamuangamiza katika mashambulizi ya kulipiza kisasi. Hizi ndizo kauli ngumu kabisa ambazo zimezungumzwa tena na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin akiwa pale Vietnam. And as we speak ni kwamba tayari jamaa kesha land out kuelekea katika taifa lake la Urusi, na tunasubiri tuone ziara nyingine itakuwa inaelekea wapi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.